Yuko kama kichaa.
Ndio.
Ule kijana hakuwa kichaa. Ule kijana sijui ni bangi, sielewi ni nini. Ila ile siku nimekuja naye ameombewa. Baada ya mtumishi kumuombea, nikatoa sadaka yangu, nikasema Mungu, naomba umfutie huyo kijana kama ni bangi, naomba asiguse tena. Naomba Mungu simama kama wewe, muokoe kijana wangu katika hali ya hali. Niliendelea kukaa na yule kijana, lakini tangu siku hiyo Jumatano akawa amebadilika, yani ajielewi. Baada ya kutoka hapa alienda barabarani kusimamisha magari, anasimamisha ile na mambo ya ajabu tu anafanya. Lakini kadri siku zilivyoenda, Jumatano ile ule mtoto kuna
Sauti yake.
Nini ulichofanya mpaka mtoto akarudi mama?
Nimekuja hapa kwa mkombozi tu.
Amekuja kwa mkombozi.
Nimekuja hapa tu kwa tatu kwa mkombozi jamani.
Ndio.
Nilikuwa ameniokoa kweli baba, mtoto wangu nikamuona kwa macho. Kwa hiyo
Mtumishi alikwambia nini mama?
Nikamwambia nitamuona tu. Amani, yaani shika imani utamuona tu. Jamani.
Amerudi lini mtoto wako?
Amekuja Jumapili.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Na yoyote wa kwenu aliyepotea arejee. Arejee. Sifa na utukufu ni kwa nani mama? Uiangamize ya madhabahu inayonena mabaya ndani ya maisha yangu na ndani ya familia yangu, iwe ni madhabahu ya magonjwa, moto na ushuke. Iwe ni madhabahu ya madeni, moto na ushuke. Iwe ni madhabahu ya chuma ulete, moto na ushuke. Uiteketeze hiyo